Akaniambia watoto 8 wameisha. Sasa hapo ndio niliwaambia mkae tu mmepoa, nikipona nitakuja.
Nilikuwa na miss kuwaona ama kama angekuwa alive. Unajua ingekuwa poa sana.
Kwanza mmoja alikuwa kiwete, huyo msichana alikuwa kiwete. Mimi naongea hivi nasikia kulia.
It's heartbreaking. It's heartbreaking as a father knowing that you cannot even save your own son, you cannot even save your own life. I was helpless and desperate.
Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba.
Mimi nilikubali ya kwamba tutawatafutia ardhi ingine na tuwanunulie kama serikali na tuwajengee manyumba yao.
Have you failed to honor the pledge of Kenya shillings 300 million promised on May 9th, 2024?
Maji ikapita ikakuja imenigonga na nyuma na nikatolewa nyama hapa hivi, kilemba kikatoka, sikukuwa na nguo hata moja.
In the wee hours of Monday, the 29th of April 2024, raging and fierce flash floods from that particular direction came down, carrying with them boulders, tree stumps, sweeping through 5 villages in Maai Mahiu, hitting hardest Kamuchira, Ruiru and Jerusalem, killing over 300 people, destroying property worth millions. 20 months later, NTV has returned to the area to try and establish how the survivors of that fateful night tragedy picked up their pieces, how they have moved on having lost their loved ones, and most importantly, what did the government do or not do? My name is Duncan Khaemba. This is NTV. In the ungodly hours of Monday, 29th April 2024, amidst on and off rains, the fury of Mother Nature struck from the old Kijabe town village. It was at 3 a.m. when raging waters from Kijabe and Kiharu Hills that had settled momentarily at this point due to the blockage of a tunnel broke, gushing widely downhill. Unfortunately, underneath pressure of the waterway caused the destruction of a 131-meter-long giant colonial tunnel built beneath a railway line in 1931, nearly 100 years ago. The relatively small tunnel, christened the Dark Tunnel because of darkness, which was a tourist attraction, unable to hold any further the massive quantity of water, succumbed to enormous pressure and burst in the cover of darkness, yanking off a section of the railway line. And as if having secured freedom, the waters freely and fiercely, wildly roared, flowing downhill, sweeping through the sleeping villages of Kamuchira, Ruiru, Jerusalem, Githioro and Georges, destroying anything and everything in its wake. Human lives, livestock, other domestic animals, properties, trees, vegetation, all tested the fury of Mother Nature as the rest of the country was asleep, only to wake up to a bereaved, wounded and crying, destroyed and deflated Maai Mahiu. Tens of lives had been lost. Kamuchira and Ruiru villages alone lost 62 lives. According to an AMREF report, 315 people died in the country, 73 of whom were children, with 38 people still missing by the time multi-agency emergency teams ceased active searches for survivors and bodies. Locals and the teams had searched in every crook and cranny, on land and in waters, Humans and machines combined. The dark tunnel had caused darkness to the lives here. To some, it was permanent.
Nikaona sasa nini tochi iko mbali, nikawaambia woi, mnisaidie.
In Memo village of Murungaru area in Nyandarua County, we meet 61-year-old Mary Muthoni Mwangi, who lost 8 family members in the disastrous floods. The mother of 10 and several grandchildren had called her family members to her house in Ngea, adjacent to Maai Mahiu Shopping Center that night to fundraise for her son Isaac, who had been incarcerated for 1 year and needed bailing in 3 days' time.
Hao wakakula. Haya, msichana akaniuliza, mam, kwa nini haukuli? Nikamwambia sijui vile nasikia. Na sasa nyinyi mtuanze kuchanga pesa ya huyu Isaac, ndio juu hii pesa inatakikana Wednesday ndio atoke jela. Sasa tukaanza kuchanga. Kwa simu yangu nilikuwa na 27,000. Nilikuwa nimeusausa tukuku. Sasa tukachanga. Msichana nikamwambia hii diro utauza kesho, na hii kiti na kitanda yangu, na wewe use kiti, na diro kubwa ilikuwa hapo. Nikamwambia hata hii kitanda yangu utauza ndio tufikishe 50,000.
She left the rest of the family still seated in her 3-bedroomed house and went to bed, but could not fall asleep. She was a disturbed woman who kept tossing and turning.
Nikaamka, nikakaa chini. Nikaona ni saa 9 imebakia dakika 5. Nikapiga magoti, nikaanza kuomba. Sasa nilisikia tu sauti safari moja, mam, ndio hii maji. Mi kupiga kuamka hivi, nikasikia maji imenifika hapa. Nikamwambia chukueni watoto wote. Saa kuamka hivi, niliona tu kama jiwe linakuja hivi. Nikapiga nduru. Hapo hapo maji ikatupiga, ikabeba nyumba yote. Sasa mi nilijikuta kwa maji. Nilienda nikakwama mahali, maji ikapita. Ikakuja imenigonga na nyuma. Na nikatolewa nyama hapa hivi, kilemba kikatoka, sikukuwa na nguo hata moja, nikakwama. Sasa ndio nilijikuta niko Naivasha. Napigwa tu mapicha, x-ray, nikalazwa ward. Sasa hapo ndio nilikaa wiki 2.5.
Out of the 12 who were in that house, those who narrowly survived were 4. 8 were killed by the deadly floods. Her last-born daughter, who was a Form 1 student, a daughter-in-law and 6 grandchildren in this photo, which they had taken the previous day on Saturday, were killed by the floods. These are the 4 who escaped from the jaws of death in these ruins that was their house. After being in hospital for 2.5 weeks in Naivasha, Mary had to make a painful journey back to a place she called home, but where there was no home, houses having been swept away with whatever they owned.
Huyu kijana wangu akatolewa jela, msichana wangu akatoka kukiwa Tuesday, anatoka kutoka Saudi, tukakutana. Mzee mmoja akasema acha nikombolee huyu mama juu hatembei, nimpeleke nyumbani. Akakomboa gari akanipeleka mpaka nyumbani hapo Maai Mahiu pale walikuwa wamekomboa nyumba. Hakufika hapo sikuweza la kuongea juu mambo imetendeka, imetendeka. Sikukuwa ninaweza hata kusimama juu nilikuwa nimepigwa na mgongo sana.
The burden of burying 8 family members for a woman who was already down, beaten and broken in all aspects, physically, psychologically, and financially deflated and pulverized, having lost her rented home and all her earthly possessions, the businesswoman was hopeless.
Nikamwambia wacha tupumzike, tuache kufunika wiki hii, tufunike ile ingine. Sasa ndio nikaambia kijana, muende na niko wako, muende mpaka Embu, mseme kwa huyu msichana wa kijana, mseme vile kumeenda, tujue siku ile mazishi itakuwa. Wakaenda wakasema nisike watoto. Msichana wangu alikuwa ameoleka hapo Murungaru, Ndio sasa wakachukua watoto tukasika upande hiyo kwa naitwa kwa Wagonini. Sasa nikasema wangu tutasika wiki ingine. Tukawasika hapo wote wasita Longonot.
Her daughter Anne survived but lost her two children. They were among the 6 children in this photo who lost their lives in their grandmother's house.
Saa ukiwa umetulia kwa nyumba peke yako, unaona kama wako hapo wakicheza, ama unasikia tu sauti ya mtoto wako, kuna venye alikuwa amezoea kukuita, venye ulikuwa unazoea. Ukiona kama nguo zao unawakumbuka. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na miaka 8, alikuwa anaitwa Blessing Muthoni. Wa pili alikuwa na mwaka na miezi 7, alikuwa anaitwa Lewis Ngigi. Hao ndo walikuwa furaha yangu, hao ndo walikuwa wanafanya nini nikatafute. But for now nikiwakumbuka tu nashindangu na kufanya chochote.
For Mary, hers is a story and chain of misfortunes for the last 37 years. She has walked through the fire literally.
Londiani tulienda 1988 ndio kulikuwa crutches ya kuhamisha watu hii vijiji. Hiyo tukabomolewa, tukatoka huko tukakuja Masaini na Irigiangare. Tukakaa huko mpaka 1992 crutches ikakuta sisi huko. Tukatoka huko tukakuja Maai Mahiu. Tena tukakaa tukarudi tena huko juu. Tulikuwa tunalima vizuri na iko chakula ya kulea watoto. Tena tukakutwa na crutches ya 208 tena nikarudi Maai Mahiu.
28. 28.
Kufika Maai Mahiu nikakaa miaka 17. Ndio hiyo sasa maji kanikuta tena.
She has since relocated to Memo Village in Murungaru, where she leads a quiet life alone in this rented house. Well-wishers contributed 1 million shillings to her, used 750,000 to purchase half an acre piece of land, and used the balance to begin constructing a house that has since stalled after she ran out of cash. Shrubs have begun growing at the site. A good Samaritan offered to buy her iron sheets for roofing once the house is complete and has been waiting. However, the construction is not moving. In Maai Mahiu, we find 48-year-old Alex Kimani. The calamity wiped his entire family, the people who meant everything to him. His wife and two daughters perished in the disastrous deluge that left him badly injured.
Yeah. Sasa venye nilisikia mimi nilikuwa tu nimelala hivi. Tulikuwa na bibi na katoto kale kadogo ka 5 years kalikuwa kanaitwa Ann. Huyo mwingine alikuwa bedroom yake juu alikuwa 13. Sasa mimi nilisikia tu sauti ngapi? Mbili kubwa sana. Ya kwanza nikasikia pup pup. Haya. Sasa ya pili kitambo nifanye kichwa hivi. Yaani nilikuwa nimelala yani hivi ufanye hivi tu kidogo tu usikize hiyo sound ni ya nini. Nilisikia tu baridi mara moja wa. Na nikasikia tu kisauti. Nikasikia hata si breathe sasa, nikajua wa ni ile. Sasa mimi nikasikia tu bas tumeenda. Sasa hizo mimi nazungushwa kwa nyumba, juu nyumba yangu ilikuwa kubwa, ilikuwa tu hata hii ni ndogo, ilikuwa 3 bedroom. Sasa nilikuwa nazungushwa ndani, naongeshwa kwa hizi room, naongeshwa kila kitchen hadi nyumba iishe kabisa ndio ibomoke sasa ndio. Sasa tuende. Sasa kwangu kwenye nilienda kuachiliwa na hiyo maji kwangu ni kama 2 kilometers nilikuwa ndani ya maji. Sasa nilikuwa ndani naongeshwa hivi, naongeshwa ndani juu hivyo. Wenye walikuwa hapo area juu ya ile mgurumo ya huko walisikia, wakakuja sana matochi kando ya fence. Sasa mimi kwenye nilitupwa ni kando ya fence ya hao majirani. Ni maneighbor tu, ni maneighbors tu na sisi. Ni kama sasa hivi hapa wenye wako ile side nyingine tuaffectiwe au wasiaffectiwe. Sasa wakuje kusikia nini hiyo inaendelea. Sasa hao ndio walikuja na matochi wakiwa wengi. Sasa walikuwa wanapita kwa ka fence kwenye nililishwa na hiyo maji ni karibu na ka fence, alafu hapo kando kidogo kuna kanjia ya kwenda huko kwa hiyo boma. So walikuja wakamulika kwa fence hivi juu sasa wanje kuja waingie direct venye walikuwa wanaingia wakienda kwa mto. Juu sasa matope na mamiti hata uwezi uone vizuri. Sikuwa na nguo hata moja venye nilizaliwa. Wakakuja sasa wakanimulika, wakanitoa vizuri pole pole. Wakanipeleka hapo kwa huo neighbor. Wakanipeleka wakaenda wakaniosha.
Kila pahali wakaniosha vizuri, wakanipea manguo. Kuna venye siwezi fanya kazi ngumu ya kunini, kujikaza juu ya kifua. Kuna pahali ilikuwa imecrack hapa katikati hivi, mkono hapa ilikuwa imeumia, nini kidogo hivi. Sasa nikaambiwa nisifanye hiyo kazi ngumu, kwanza nitulie tulie. Sasa unaona hiyo kazi ngumu na ndio rahisi saa hii kama ya mjengo nini. Sasa unaona kazi kama hizo siwezi fanya kazi kama hizo. Kazi ya kupakia mchanga siwezi fanya kazi kama hiyo. So kazi yangu ilikuwa ya machungwa, nilikuwa nauza machungwa kwa soko.
Kimani takes us to where he once called home, the place his house once stood. Only the foundation and the floor of his house remained. This is how his house looked before the catastrophe struck.
So mimi nikakaa tu nikijiza na stress zangu hapo hivyo, lakini kichwa iko hivi hata sioni. Saa zingine hata nikitaka kuangalia nilikuwa naangalia mtu hivi ndio nikujue vizuri. Na ni ngumu sana nikujue vizuri, juu hata sioni vizuri. But naona kwa umbali. Sasa kitu saa 2:30 hivi watu sasa ndio walianza kuingia ingia. Hata watu walikuwa nadhani, watu wenye walikuja pale kwetu walikuwa nadhani nimeaga. Juu sasa wanaona nyumba hakuna, ni tile tu. Bibi alipatikana sasa asubuhi ya Monday. Saa ngapi? Akiwa ameaga. So wenye walimuona akiwa ameaga, walidhani hata mimi hata hawakuwa wanajua kama niko alive. Hata watoto, lakini watoto bado unaona hawakupatikana hadi saa hii.
Alive to the biggest blow he had received, his other family members attempted to hide from him information that his entire family had been wiped away by the disaster and were buying time to break the heart-wrenching news. But on day 5, his intuition pushed harder.
Sasa nikakaa nikaanza kujiuliza, ai, kama ni hivyo, venye naona hawa wanakuja wanaonyesha na mimi sionyeshi, labda wangu hawako. Sasa ndio nilikaa nikasema hapana, sasa hapa nitoke hapa ama niende. Sasa nilikuwa najieleza, najiambia ati nitoke hapo niende kwenye nitaenda hadi Naivasha nijue kama wako. Ni mafikirio tu yangu. Lakini hiyo time haikufika. Juu hata kutembea ilikuwa shida. Juu hata kwenda choo ni kushikiliwa, kuoga ni kuoshwa, singeweza. But nilikuwa nimeamua nijikaze tu nitoke huko tu, nitoke hata kama siambii mtu niende. Nijiconfirmie mimi mwenyewe. Ile tu nikasema tu acha tu nivumilie venye kumeenda, juu nasikia si ati ni watu wengi wameumia, si mimi peke yangu, acha tu nitulie tu hata hao wanatulia. Sasa ndio siku moja maauntie na ma sister zangu wakakuja, ndio nikaelezwa aje, sasa unajua iko hivi na hivi na hivi.
The fact that the bodies of his daughters were not found pierces and shreds his heart to date.
Okay, ningependa sana ama ningefurahia sana kama wangepatikana. Hata singekuwa na hiyo nini sana, hiyo stress ama hope kwa umbali. Juu na kuna time nakaanga naona kama naweza kaa hivi, labda kuna place walipelekwa wajulikani ni wa nani, labda wakachukuliwa. Sasa na siku moja wanaweza kutokezea kuwa kubwa, lakini kwa umbali sana, kidogo sana. So ni kama wangepatikana niwaonange pale, at least ingekuwa poa. Juu sasa vile naonanga wife huwa natosheka naye huko hapo kulienda hivyo. Hata hao ningekuwa tu nawaona nasema ah, iko sawa. Hiyo hope ilikuanga wiki ya tatu. Wakati gava ilikuja ikaenda kabisa ikatuondokea. Sasa kuna watu wenye walibaki sasa watu wa makaa wakakuja huko na mapawaso. So kuna mtu mmoja najuanga tu alipatikananga tu kwa hizo mamiti, katikati ya mamiti. Juu ni miti kubwa, huwezi hata sijui kimiti kinakaa hivi upana na ni kirefu hivi, miti kama nne ime cross pahali pamoja hivi, but hapo chini kuna space huko chini. Sasa kuna mtu alipatikananga na hiyo design, kukata makaa wakampata. Bibi ya rafiki yangu, neighbor yangu next. Kama hapa juu huyo nilikujaga tu nyumba yangu ikagongwa hivi, na mimi nikagonga yake tukaendanga hivyo. Huyo neighbor, bibi yake. So wakati nilisikia hiyo kanini, nikaanza kukua na kahope kadogo wiki ya pili hivi, sasa wakiongea ongea. Na kama alipatikana hapa na walikuwa neighbor na fulani, labda hata hao wako. But hiyo area siku yenye nilitoka hosi nikaenda hapo, nilikutana vitu zangu hapo, nikajua hapo ndio mambo ilikuwa. But sijui kama watoto waliendanga ama walizikwa na hiyo mchanga. So nilikuwa hiyo area wakikata makaa nilikuwa na hiyo kahope kidogo. Wakakata wakakata, ikaisha miti ikaenda ikiisha hivyo. Sasa hope ikaisha hivyo, nikabaki tu hivyo, nikaenda nikiheal. Otherwise nikasema tu acha ikue tu venye imekuwa. Mazuri mabaya yote ni ya Mungu. Na mimi niko alive. So sina la kufanya. Ilibidi tu nitulie hadi wa saa hii, but inakuwa painful.
A good Samaritan based in the US constructed this house for him, at least easing monthly rent burden for him, a move that has seen Alex remarry and now slowly but surely steadying his life once again. I returned to Kamuchira village beneath the hills, the place that was the gateway of the disaster, where the wild waters from the dark tunnel under the cover of darkness began causing havoc that left behind a massive trail of destruction. The landscape is littered with the giant boulders of all sizes, uprooted tree stumps, part of the debris that the deluge carried as it wreaked havoc downhill, flattening the 5 villages in its wake. The massive rocks now sit and litter the land that before the tragic incident was agriculturally viable, but not anymore. It is disaster from whichever angle you take a look. The place that was once home to many families, land that once produced enough food to the families and home to domestic animals, now has a totally different picture, a sharp contrast. Here I meet 40-year-old primary school teacher Bernard Kamau, who was a father of 4 before the tragic events, and says last-minute decision on Sunday evening, the 28th of April, saved lives of his wife and 2 daughters, his first and last born. That Sunday, his wife left with their last-born daughter to Limuru to fetch their eldest child and daughter, who had visited their larger family and were to return to Maai Mahiu that evening. But upon looking at the heavy traffic in the escarpment, he asked them to spend the night while he took care of their 2 boys for the night.
At around 6 we made a decision kwamba walale kule kwa sababu walikuwa tu nyumbani and then wakuje the following day. That was due to the traffic jam. So ikafika jioni sasa mimi nikawa na vijana wangu wawili hapa. So tukatayarisha supper, tulikuwa na mambo ya nyumbani, tukapika around saa 3 ndio walienda kulala. Na kufikia saa 6 usiku aliniita akanieleza kwamba angetaka maji ya kunywa, na nikaamka na nikampatia maji akakunywa, kisha tukalala. Na hadi wakati huo mambo yote yalikuwa tu sawa kawaida tu. It was just a hit and the whole house collapsed. Nafikiri impact ilikuwa kubwa sana, and within a very short period of time, seconds, tulikuwa ndani ya maji. Mimi wakati nyumba iligongwa nilimshika huyu kijana na kweli nilikataa na yeye kabisa. So kama ni kupona tupone na yeye, kama ni kufa tufe na yeye pia. But tulifika mahali kule chini tukashikwa na kitu, nafikiri either fence zilikuwa ama nini, sielewi. Hapo ndio nilisikia amelia mara tatu, alafu mimi kwa sababu ya kukosa hewa nilizirahi. Baadaye nilijipata kule chini nikiwa nimefunikwa na matope. Right where we are standing, this is where the foundation of my house was. You can see that concrete, eh? That was the foundation of my house.
This is where Kamau's 2 sons are buried. It's one grave, and they were laid side by side, just as they followed each in their birth order. They were his second and third born respectively. Ironically, the two were born a day apart in months that follow each other. Maxwell Kamau, who was in grade 5, was born on 28th February 2014. Rowan Mwangi was born on 27th March 2019, and they sadly perished on 29th April 2024. Lives that sprouted on 27th and 28th tragically ended on 29th.
The other son, up to the time we prayed and said goodbye, see you tomorrow, like it was normal, I did not know anything about him. So he was in a separate room.
And I did not hear anything about him up to the time I saw his lifeless body lying in the morgue. So, but this one, at least I heard him screaming at least thrice, wondering what was happening. And it's heartbreaking. It's heartbreaking as a father, knowing that you cannot even save your own son, you cannot even save your own life. I was helpless and desperate. So it is a terrible experience. What you are seeing here is totally different from how it was before the flood. So as you can see, the area was completely destroyed. I think this land cannot be reclaimed. Initially, this was a very productive area.
He was a homeowner and a farmer, but after losing everything, he is now a tenant at the busy Maai Mahiu shopping center, where he lives with his wife and two daughters that dodged the calamity bullet. But there are moments when he painfully visits Kamuchira village.
When I feel like I miss my children, people react differently. And when I feel like I'm losing the memory of how life was here, I normally come here, but occasionally.
When you look at these boulders, how do you feel?
One thing that comes in my mind is that how I survived this tragedy, it's only God, because rolling with these stones, I was lucky. And that is what encourages me, knowing that all of us were to die here. Sometimes I keep on asking myself whether I was careless or whether I tried to fight enough in order to rescue the boy that was in my arms. I keep on doubting myself, or if I could have done better than I did, or maybe if I were careful or I were careless not to even know what was happening around. But sometimes I blame myself, but again, when I look at the whole thing, there is no much I could have done. But I feel very bad. It is very, very, very painful.
John Macharia was also not lucky. He lost a wife and his two children, their memories breaking him down.
Alikuwa bibi mzuri, mzuri sana. Hata mimi nakaa hivyo nafikiria takai kuongea na watoto wazuri. Kwanza mmoja alikuwa kiwete, huyo msichana alikuwa kiwete. Mimi naongea hivyo nasikia kulia.
Tukawazike huko.
And so are other families.
Niliweza kupoteza bwana yangu na watoto wawili. Sikuweza kupata mtoto mmoja. Alikuwa mtoto msichana wa miaka 2.
This was the nucleus or epicenter of the deadly and vicious flash floods that fateful morning of Monday, 29th April 2024. Behind me is the tunnel under reconstruction. The initial one stood at that particular point, which had clogged, leading to accumulation of water at this point, and when it could not hold anymore, it burst, hitting the railway line far behind me before going downhill and causing massive destruction. At kilometer 604 of the Kenya Railway line at Old Kijabe Town, reconstruction of the tunnel is ongoing, an activity that began in July 2025, 15 months after the incident. When former Cabinet Secretary for Roads and Transport Onesimus Kipchumba Murkomen toured the area few weeks after the tragedy, he gave an undertaking that within 3 months the tunnel would be done, but that was not the case until mid this year. A total of 7 tunnels are under construction, but this is the killer tunnel that ironically bore the name Dark Tunnel. And for the past 5 months, engineers have been on site, working from 8 a.m. to 6 p.m. Before the disaster struck, the initial tunnel that existed here was small, short, curved, and dark, hence the dark tunnel. But this new one under construction, they are dual, meaning there are two that are parallel to each other. They are wide And their height is up there, making it easy for all manner of debris to flow freely. Before danger struck, residents of Old Kijabe Town had been notified owing to their proximity to the disaster epicenter. Sadly, those living in neighboring villages, many did not get the alert, a matter that created divided opinion between those not affected and the flood's victims.
Nimekuja hapa, nimepiga picha, nikapost kwa WhatsApp group inajiita Maai Mahiu Ndio Home. Then jana PA assistant wa MCA tumekuwa na yeye hapa tukapiga picha, nikamforwardia akasema atapost na akapost.
Tulikuta maji ile inaingia na ile inatoka chini, ya kuingia ni mingi kuliko ya kutoka. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tukaambia sasa, tukaja kuambia watu hame, kwa vile maji ilikuwa imebakiza kama futi 10 iwe level na hii railway. Kwa hivyo tukaona sasa inaweza kuvunjika saa yote na hakuna dawa ingine inaweza kufanyika, kwa sababu ni maji ilikuwa kutoka hapa mpaka pale about 500 meters square namna hii, hata zaidi.
The warning that there was a looming danger.
No. I never heard of that. And personally, and I was here full time, there was no warning, there was nothing. Maybe, I don't know, I cannot refute that, but as per my case, there was no warning. Because even if we were to take that, communication has to be done properly. Wangekuja either watumie wazee wa mtaa ama watumie the official notice board, kama hapa there is a page inaitwa Maai Mahiu, ama kwake si mbali na hapa, ama makanisani, ama waweke magari speaker izunguke hapa ikiambia watu kwa caution ama wahame, ama even forceful eviction. So I think kama kweli walikuwa wameona hizo there was a danger, nafikiri hizo ndio njia ambazo wangetumia kuhamasisha watu.
Because now when we walk around and tell people, get out of the area, and I know it had even been said before this, but sometimes you have to realize people don't have a place to go. So sometimes as much as they know it's dangerous and it's coming, it just really, they don't have a place to go.
It's now 20 months down the line and victims are accusing the governments, both national and Nakuru County, of taking them for a ride and dancing on their graves. Within hours after the tragedy struck, authorities landed, looked at their tribulations, looked into their weeping eyes and made promises they never fulfilled to their bleeding wounds and hearts.
We've also talked with the private facilities, and most of them have agreed to just accept the injured, whether they can pay or not, and we shall sort that out later.
Governor promised that all the people who suffered injuries from this tragedy and were admitted in public and private hospitals, she promised to clear their hospital bills. But again, also that did not happen. If you remember by then, when this tragedy happened, doctors were on strike, and therefore most of us went to private hospitals. But we had to depend on our own, we had to depend on well-wishers, we had to depend on our families, we had to depend some on churches to clear the hospital bills.
Wenye walitushikilia ni watu wa kanisa, marafiki, wa NGOs, county, hata county venye ilikuwa inasimama na sisi ni kiasi tu kwa nini, kama hizo ambulance zao kuchukua watu kwenye walikuwa wakipeleka hosi ilikuwa free. Kama hizo ambulance hivi tu za county tu.
Na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba.
Mimi nilikubali ya kwamba tutawatafutia ardhi ingine na tuwanunulie kama serikali na tuwajengee manyumba yao. I wanted to say it myself so that ijulikane that is the position of the government of Kenya. Saa hizi tunatafuta hiyo shamba. Mimi ninaamini kabla ya mwisho wa mwezi huu wa 6 shamba itakuwa imepatikana, and then we will see how to resettle the people who are affected.
Second, he said that all the properties that we lost in the flood, will be restored unto us by the government. And the third, that he would send a team of experts who will come, investigate and establish the cause of this tragedy, also advise on whether the tragedy can recur or not, and assess the affected area and certify whether it is safe for habitation or not. But to our discomfort, 1 year and 8 months later, none of that has come to pass. And that is, again, heartbreaking to all the victims. So it has not come to pass up to now. None of what the president said has come to pass, and the same was echoed by the county government and the other senior government officials who came later after the president. They assured us of implementing that, but it has not come to pass to date.
Hajawahi tuseme hawajawahi fanya chochote. Hata kikombe, hata nini hatujawahi. Tunasumbukanga tu hivyo. Pengine unasikia tu wanasema tunaitwa na watu fulani mkuje. Wanapiga simu, wanapiga simu, tunaenda. Tunaenda, tunapewa manguo, tunapewa unga, mafuta, tunarudi. Hivyo hivyo tu. Serikali hakuna kitu wametupea.
Have you failed to honor the pledge of Kenya shillings 300 million promised on May 9th, 2024 through the Ministry of Housing for the rebuilding of new houses for our people? Why promise and not deliver?
We are still hoping that the promise of buying them land is going to come through.
While some escaped death narrowly, they were left with permanent disabilities and scars that have changed their lives forever. Frida Karimi's 11-year-old son's leg was terribly broken. Every 2 weeks, the grade 6 pupil travels to Kabete Hospital for checkup. As a result, the boy cannot continue with school. Well-wishers from Rift Valley Rotary Clubs, together with partnerships, have built 18 Mabati houses for the affected families of Kamushira village.
The total cost of this entire project has ended up at 7.9 million.
For those who are strong enough have gone back, but others who are still traumatized have opted to rent to others in need of housing. The affected residents now want Kenya Railways to be held accountable for the deaths and destruction they suffered, that they believe was caused by the corporation's failure to clear the tunnel as per its regulations 234 and 236 of 1984, saying it was outright negligence.
Rule 236 exposes them further. Otherwise, in fact, in this, it is actually captioned as a flood and a landslide, exactly what happened here. In this, they were supposed to check and monitor the levels of water flowing through the bridges and through the dam. Why has the Inspector General of Police not even through DCI taken time to investigate this matter? And why has the Director of Public Prosecution not considered the charges against the management of the Kenya Railway, despite us writing severally to him? Again, when we look at this tragedy, we note that somehow the managing director, Kenya Railway, is enjoying immune when it comes to prosecution, because when the same happened to Solai not long time ago, I think 2018, we saw the office of the Director of Public Prosecution swiftly moving to court and suing the managers of that particular dam. And in that case, each of the accused had at least 48 accounts of manslaughter. Why can't we have the managing director with the over 60 accounts of manslaughter for all the people who died in this tragedy?
NTV wrote to Kenya Railways Management seeking responses, but there was no reply to our email. The disastrous incident at the darkest hour of that fateful Monday morning will forever be etched in the minds of those who narrowly survived the calamity, lost loved ones and homes such as this That now lies in ruins and everything they once had or held dear. Duncan Khaemba, NTV, Maai Mahiu.